Onyesha nafasi ya vijana katika kuporomosha jamii yao. Alama 20. Kukosa mwelekeo katika maisha yao. Mangwasha anashangazwa na vijana wa kiume anaowaona wakijikusanya kwenye viambaza vya maduka bila shughuli maalum. Vijana kujihusisha katika ngono za mapema. Mangwasha anawaonea huruma wasichana wachanga wanaobeba watoto migongoni katika barabara za mjini Taria wakiomba usaidizi kutoka kwa wapita njia. Vijana wanasaliti wenzao kimapenzi. Cheiya anashiriki mapenzi na Sagilu ambaye ni babake mpenziwe Mashauri. Kutaka kuishi maisha yanayopita kiwango cha kipato chao. Cheiya anaishi maisha yasiyolingana na kipato chake cha mshahara wa uuguzi na anaishi kukosa maadili na kuwategemea wanaume. Kuwa na udanganyifu. Cheiya anapopigiwa simu na Mashauri anamdanganya kuwa yuko hospitalini akiwashughulikia wagonjwa ilhali yuko katika hoteli Satan akiendelea kula huba na mzee Sagilu. Kuwakana wazazi. Mashauri anamkana babake Sagilu na kumfahamisha kuwa asiwahi kumuita mwanawe maishani kwa kunyemelea mpenziwe Cheiya. Kutumia rasilimali vibaya. Kodi anayokusanya Ngoswe kutoka katika majumba mengi yanayomilikiwa na babake Mtemi Lesulia anaifuja kwa anasa na starehe mbalimbali na hajali iwapo ubadhirifu huu utaathiri biashara hiyo ya babake. Vijana ni wenye kuleta mipaka ya utabaka. Ngoswe anatangamana na vijana wenzake kama vile Mashauri ambao wote wanatoka tabaka la juu. Kutumia dawa za kulevya. Vijana wengi mjini Taria ni waraibu wa dawa za kulevya ambazo zinasambazwa na Ngoswe na zinahatarisha maisha ya vijana hawa. Kukubali kutumika katika vurugu za kisiasa. Vijana wanakubali kuhongwa na Mtemi Lesulia ili wazue fujo katika vituo vya majengo na matuo ili kuharibu kura za Lonare. Kutozingatia usafi. Kijana mmoja aliyesoma na Mashauri na Lombo katika Bacon Academy ana uchafu mwingi unaomfanya awe na chawa mwilini. Kuchomea watu nyumba zao. Sihaba anashirikiana na Sagilu kuwachomea wenyeji wa Matango nyumba zao na wanaishi kuwa wakimbizi. Kutumia watoto katika ukahaba. Sihaba anawatumia wasichana wadogo katika ukahaba ili ajinufaisha yeye mwenyewe katika Red Beads Lodgings. Kutekeleza mauaji. Cheiya anakubali kutumiwa kumuua Lonare kwa kumtilia sumu katika kinywaji ila mpango huo haufauliki. Kubomoa majengo ya watu kiholela. Mashauri anaamuru majengo ya watu kubomolewa kiholela kwa mpigo wa kalamu yake na hivyo kuwasababishia wenye majumba haya hasara. Kudidimiza utalii. Mashauri anashirikiana na babake Sagilu kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu ng'ambo na hivyo kuweza kuathiri utalii nchini. Kukosa heshima kwa wazee. Ngoswe anamkabili Sagilu kwa hoteli ya Satan na kumuita majina yasiyoweza kuandikwa kutokana na bahasha ya ufisadi aliyokuwa amempa Mrima akairegesha Lonare. Matumizi mabaya ya mamlaka. Mashauri anapofikishwa mahakamani kwa kuuza maliasili za nchi ng'ambo, anayazima mashtaka hata kabla ya kesi kuanza na haki haitendeki. Ulanguzi wa dawa za kulevya. Ngoswe anajiingiza katika biashara haramu ya mihadarati na anatumia mitandao ya wahuni kufanya biashara hiyo ambayo ni kinyume na sheria za nchi. Kuacha shule. Wasichana wadogo wanatoroka shuleni na kujiingiza katika ukahaba katika Red Beads Lodgings.